Asifiwe. Kwa majina naitwa Alex Tweve. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii ili nijitambulishe kwenu, na pia nimekuja mbele yenu saina wakati huu tena nikisema asanteni kwa kutenga muda wenu ili mpate kunisikiliza. Hivyo mimi kikamilifu naitwa Alex Tweve, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania. Nimekuja nishare pamoja nanyi ujumbe huu mfupi ambao nimetamani kushare nanyi. Safari yangu katika ulimwengu wa muziki wa nyimbo za Injili imejaa baraka na changamoto. Ni safari ambayo imejaa imani, ujasiri na matumaini katika kila hatua. Hivyo imenipasa nije kushare nanyi ujumbe ili mwijue walau hata historia yangu mpaka kufikia hapa. Nieleze historia yangu fupi tokea hapo kabla. Tangu utoto nilihisi wito wa kipekee wa kusambaza ujumbe wa upendo na imani kupitia nyimbo. Nilipogundua kipaji changu cha kuimba na kutunga, nilijua kwamba hii ndiyo njia ambayo Mwenyezi Mungu ameitengeneza kufikisha ujumbe wake kwa ulimwengu. Tatu, nyimbo zangu si tu kazi za sanaa, zinawakilisha safari yangu ya kiroho na uhusiano wangu na Mungu. Kila nukta ya melody na kila maneno ya mistari yamejaa melody na kila maneno ya mistari yamejaa uzoefu wa kibinafsi na uhusiano wa karibu na Mungu. Tatu, kupitia nyimbo zangu natamani kugusa mioyo na kuleta faraja kwa wale wanaosikiliza. Ni wito wangu kuhakikisha kwamba kila wimbo unaleta ujumbe wa amani na tumaini na kuwa mwanga wa matumaini katika dunia ya giza. Nne, nimejifunza kwamba muziki una uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa katika jamii. Kwa hivyo, kila nyimbo ninayoandika inalenga si tu kumgusa msikilizaji kiroho, bali pia kuchochea mabadiliko chanya katika jamii. Tano, kwa kila sauti ninayoimba natamani kuwa chombo cha uponyaji na faraja. Kazi yangu si tu kutoa burudani, bali pia kutengeneza uhusiano wa kiroho na kumwonyesha kila msikilizaji jinsi Mungu anavyoweza kutenda kazi katika maisha yake. Sita, kwa kila wimbo ninayoimba, nimefungua moyo wangu na kushiriki uzoefu wangu wa kibinafsi. Kupitia nyimbo nimepata nguvu na faraja katika nyakati za giza, na tumaini kwamba kila msikilizaji anaweza kupata kitu sawa katika kazi yangu. Saba, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa kunisikiliza na kunipa nafasi ya kushiriki safari yangu ya muziki wa nyimbo za Injili. Natumai kuwa kazi zangu zitakuwa chanzo cha faraja, nguvu na tumaini katika maisha yako. Asante sana na Mungu akubariki sana ndugu msikilizaji. Pia niendelee kuomba kwamba siku ya hivi karibuni, kuanzia leo, kesho, nitaachia nyimbo yangu ambayo inasema Niacheni Niimbe, ambayo hiyo ndo imenipa kumbukumbu ya kuona jinsi gani wapi nimetoka na kuja mbele yenu hapa na kuzungumza haya yote kwa ajili ya kuendelea kushare na mimi. Hivyo nawaombeni sana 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 Msiache kushare, kucomment, kusubscribe. Maoni yenu pia ni ya msingi, ni ya msingi sana, ni ya msingi sana kwangu, hasa katika kuifikisha injili iliyo bora kwa watu. Na waombeni sana. Nipende kuwaimbia tu kipande kidogo ambacho kwa kweli kinaweza kikakuvutia kwa namna nyingine au kikakukumbusha maisha haya ambayo tuko nayo katika ulimwengu wa sasa. Nayo nyimbo yangu ina kibwagizo kinachoitwa Niacheni Niimbe.
Acheni niimbe, niimbe, alikonitoa Yesu najua mwenyewe. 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 Kaniokota toka matopeni, kwa upendo wake kanifanya niwe wa thamani. Kayafuta makosa ya zamani, kwa huruma zake kanifanya niwe na amani. Kaniokota toka matopeni, kwa upendo wake kanifanya niwe wa thamani. Kayafuta makosa ya zamani, kwa huruma zake kanifanya niwe na amani. Sijaona upendo kama wake, sijaona amani kama yake, sijaona furaha kama yake, sijaona uzuri kama wake, sijaona upendo kama wake, sijaona amani kama yake, sijaona furaha kama yake, sijaona uzuri kama wake. Acheni niimbe, niimbe, alikonitoa Yesu najua mwenyewe. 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 Sifa e sifa, sifa zake zivume. Sifa e sifa, sifa zake zivume. Kwa aliyoyatenda, sifa zake zivume. Kwa aliyoyafanya sifa zake zivume. Sifa e sifa, sifa zake zivume. Sifa e sifa, sifa zake zivume. Kwa aliyoyatenda, sifa zake zivume. Kwa aliyoyafanya sifa zake zivume. Sifa e sifa, sifa zake zivume. Sifa e sifa, sifa zake zivume. Amejaa upendo na rehema Amejaa upendo na rehema Tena yeye ni mwenye neema Tena yeye ni mwenye neema Acha tumuimbie na tumshangilie, acha tumuimbie Sana, amekutoa mbali sana, mama, amekutoa mbali tena mbali sana, amenitoa mbali, tena mbali sana, baba yangu asikia.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe na wasalimu katika jina la Bwana. Kwa majina yangu naitwa Alex Tweve, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania. Hivyo nimekuja mbele yenu saa hii ili nielezee wimbo wangu unaoitwa Natamani.
Mungu wangu uketie mahali pa juu sana, ninasema asante kwa neema na upendo wako. Sitamani nitoke kwako, iwe mchana au usiku, kiangazi au masika. Wewe ni kila kitu kwangu nakupenda, mazuri kwangu umetenda, na bado nakuhitaji tu, nakuhitaji tu Baba. Natamani nione uso wako Bwana, natamani nione uwepo wako kwangu, natamani nione uso wako Bwana, natamani nione uwepo wako kwangu. Baba. Natamani uso wako, natamani uwepo wako, natamani uso wako, natamani Mungu wangu umesema unawapenda wale wakupendao na wakutafutao kwa bidii watakuona. Baba yangu umesema unawapenda wale wakupendao na wakutafutao kwa bidii watakuona. Wewe ni kila kitu kwangu nakupenda, mazuri kwangu umetenda, na bado nakuhitaji tu, nakuhitaji tu Baba. Wewe ni kila kitu kwangu nakupenda, mazuri kwangu umetenda, na bado nakuhitaji tu, nakuhitaji tu Baba. Natamani nione uso wako Bwana, natamani nione uwepo wako kwangu, natamani nione uso wako Bwana, natamani nione uwepo wako kwangu. Natamani uso wako, natamani uwepo wako, natamani uso wako, natamani uwepo wako kwangu. Natamani uso wako, natamani uwepo wako, natamani uso wako, natamani uwepo wako kwangu. Nafsi yangu ya kutamani, moyo wangu wa kutamani, Nafsi yangu ya kutamani, moyo wangu wa kutamani, nafsi yangu ya kutamani, moyo wangu wa kutamani, yeah.
Au wimbo kwa kweli, kuna nyimbo kama tulivyosema kwenye maisha yetu kuna kuwapo mara nyingi na changamoto ambazo hizo changamoto haziepukiki. Kwa unakuta imekupelekea wakati mwingine uimbe. Lakini zaidi sio hilo, lakini kuna siku nilikuwa nimepewa mistari na mtumishi nisome, nikawa nasoma kitabu kile cha Kutoka. Nikaona jinsi Mungu alipokuwa akiwavusha wana wa Israeli, alipokuwa amekula agano na wana wa Israeli, hivyo mapito alipokuwa amepitia, mazingira yao na mateso waliokuwa wanatembea nayo, lakini Mungu bado alikuwa anaendelea kuwavumilia na kuwatetea na kuwapigania. Vile kama mwanadamu jinsi tulivyo kwa siku hizi, kwa kweli wanadamu tumekuwa na vitu vingi ambavyo kidogo vinatoka kwenye mapenzi ya Mungu, vinapelekea mpaka kufanya vitu ambavyo kwa kweli tunaweza kuona ni shetani ambaye anaingilia kwenye akili za watu na kuona kila kitu tunachokifanya kipo sahihi, kumbe hakipo katika mapenzi ya Mungu. Pia nikaja kufikiria kwa ukubwa zaidi, kwa nini Mungu aliweza kuficha mawazo ya wanadamu, mwanadamu asiweze kujua wazo la mwenzake. Nikaona right, tungejua mawazo ya mwenzako vile anavyowaza, anavyofikiri, kwa kweli tusingefika au tusingeweza kufikia hasa kuyatimiza katika kazi ya Mungu ambayo ametupa na kuweza kutimiza utimilifu wa Mungu. Ndipo siku moja kuna jambo tu lilikuwa limenitokea harakati za hapa na pale, nikaona moyoni mwangu kuna kitu kinaniambia nijaribu kuimba, jaribu kuimba nione uwepo wa Mungu, kwa sababu tunajua sote kwamba uwepo wa Mungu mara zote huwaga ukiwepo katikati yetu hakuna kinachoshindikana, kwa maana hekima, busara zinawapelekea watu kutokutenda maovu yasiyompendeza Mungu. Hivyo nikaona kulingana na changamoto tunazopitia, tunazokutana nazo, basi nijaribu kuimba, hasa kwa kumwomba Mungu aendelee kutembea pamoja na mimi, kwa maana yeye mwenyewe amesema ya kwamba kila alitumainie jina lake amepata uzima wa milele na hatoweza kumwacha, atakuwa pamoja na yeye. Hivyo nikaamua kuimba ili nitimize kile ambacho mara zote kimekuwa kikigusa maisha ya watu, mara zote kilikuwa kikiwapa watu nafasi ya kutafsiri kwa namna nyingine pasipo kutafsiri vile ambavyo mtu ni vyepesi kutafsiri vibaya. Mfano, mtu unaweza ukawa umewaza juu ya ubaya kwa mtu fulani, au kuna namna amekutendea mtu fulani pasipo kufikiri kile kinachokujia kwenye kichwa chako, ukaamua kumtendea hivyo pasipo kuwaza kwamba unachokitenda ni sahihi au si sahihi. Hivyo unakuta unaondoka kwenye mapenzi ya Mungu na kutokuwa na busara na hekima, ya kumpendeza Mungu. Kwao nikaona inafaa sana kuleta ujumbe mbele yenu, hasa kuona namna gani Mungu anaweza kukuongoza katikati ya maisha yako, maisha yangu pia, maisha ya mtu yoyote, vile nyimbo itavyoweza kumfikia mtu na kumgusa. Ndipo nikaamua kuimba Ninatamani, na ni kweli hata sasa nimeendelea kuona uwepo wa Mungu, nimeendelea kuona Mungu akinipigania. Mimi mwenyewe nimekuwa mvumilivu na mambo mengi makubwa ambayo naendelea kukutana nayo. Hivyo nimekuwa mvumilivu sana kwa kutamani uwepo wa Mungu utembee pamoja na mimi. Hivyo hata we mwenyewe ndugu yangu, rafiki yangu unayenisikiliza, unaweza ukawa unaona namna gani tokea umeamua kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alipokuwa na wewe amekutetea mangapi, amekuepusha na mangapi ili usifanye uovu, ili usifanye vitu visivyompendeza Mungu. Kuna wakati tumekutana na vitu vigumu ambavyo kikawaida hatuwezi kuvumilia, lakini tumekuwa ni watu ambao tunamtegemea Mungu na kuachilia na kufanya mioyo yetu irudi kuwa ya kawaida na kuona kila. Nimekuja mbele zenu tena kwa mara nyingine. Nimekuja hasa nipende kuelezea vile nyimbo zangu, vile nilivyoanza kuziimba, utunzi pia. Kuimba rasmi nimeanza muda mrefu tokea rasmi nimeanza kuimba muziki wa Injili. Tokea 2019, 18 nimeanza kuimba nilipokuwa najisikia shauku hasa kuwa nina uwezo wa kuanza kuimba. Hivyo nyimbo yangu ya kwanza kabisa ilikuwa inasema Nitumie. Ya pili ilikuwa inasema, ile nyimbo kwa kweli ilikuwa inasema Tembea Nami, nyimbo ya pili. Nyimbo ya tatu hizo ambazo ni audio tu hazijatoka rasmi, ila zipo ndo nilianza hivyo. Lakini ya tatu ilikuwa inasema Pigana Nao, na yenyewe haijatoka rasmi. Nyimbo ambayo nimeanza kuimba ambao nilisikia wito baada ya changamoto ya hapa na pale, ndio ile ambayo nimeimba Naomba Uwepo Wako, Uwepo Wako, Uwepo Wako Kwangu. Ya pili sasa ambayo nimekuja kuitolea na video tena ilikuwa inaitwa Acheni Niimbe ya pili. Ya tatu nilitoa audio inaitwa Nimekuja Kwako. Hiyo imekuja na video kabisa, itakuja hivi karibuni. Lakini ya nne inasema Jina Lako Yesu. Hiyo iko na audio tu, haijatoka video. Lakini ya hiyo ya nne, ya tano hiyo nimeimba kwa kushirikiana na kaka mmoja anaitwa James Butati, yuko pale Dar es Salaam, ni mdogo wake, ambao hiyo nyimbo inaitwa Tenda Wema. Hivyo na kuna nyimbo zingine ambazo zipo sijazitoa, ni nzuri na nazitoa kwa namna ambavyo uwezo pia na mazingira pia ya kikanuni vile, ndio maana sijazitoa na sijashuti. Kwa naendelea kuendelea kuzitoa. Jamani, kikubwa ni kunisapoti, kikubwa ni kuendelea kuona namna gani shauku yenu mnatamani niimbe kitu kingine na niimbe na nani na msanii gani. Hivyo ndo kitu ambacho cha msingi zaidi, kwa sababu maoni yenu ndio yatakayonifanya mimi nione kwamba kuna sababu ya kuendelea kuinjilisha Injili na kuwaleteni nyimbo nzuri zitakazoenda kuganga mioyo yenu na kuwatia moyo katika safari ya maisha haya ambayo tuko nayo hapa ulimwenguni. Hivyo ndo maisha yangu, ndivyo nilivyoanza kuimba, na hata sasa natamani kuendelea kuimba sana sana. Sasa siwezi kuendelea kuimba ikiwa hakuna watu ambao wanaweza wakakutazama wakakusapoti hivyo, wakaona una kipaji kwamba unaweza, wakaendelea kukupa moyo. Siwezi kuimba tu, lakini kulingana na maoni yenu, mazingira ambao vile ambavyo mnaona nyimbo zangu nibadilike, nikoje, niweje katika uimbaji, vile ndivyo nitakavyokuwa napata shauku ya kuona nawaletea kitu kipya na kwa ubora zaidi. Hivyo naomba ufuatiliaji wenu, kushare, kucomment, kwa namna yoyote ile, naombeni mnisapoti. Wengine mnaweza mkasema labda wanasema una mdhamini. Hapana, ni mimi mwenyewe sina mdhamini, napambana mwenyewe kwa sababu ni kitu ambacho kinazungumza na mimi uko rohoni, najisikia kufanya hivyo, najisikia mara zote kufanya hivyo. Hivyo kinachohitajika ni support tu peke yake. Naombeni sana, naombeni sana sana sana, muendelee kunisupport na Mungu awabariki sana sana. Na kazi zipo nyingi, kazi ziko nyingi, naombeni muendelee kunisapoti, ndipo na mimi nitaendelea kuzileta mbele yenu na kuona namna gani tunaweza kufika katika linki ya juu kabisa kimataifa na kitaifa zaidi. Hivyo naombeni muendelee kunisupport kwa kazi zangu hizo. Amina, mbarikiwe na Mungu, na Mungu awabariki sana katika kazi zenu na kila mnalolifanya. Bye. Nimekuja tena kwenu kwa ajili ya kuwapa kitu kizuri ambacho ni cha ushindi pia. Pia unaweza ukajikuta unavuka kwa namna nyingine katikati ya kuvunjika kwako moyo, katikati ya kukata tamaa, katikati ya kuona sasa umeshindwa. Kumbe kuna maisha badala ya shida, kuna maisha badala ya matatizo. Nataka nizungumzie saizi hapa wimbo wangu wa Nipe Macho. Wimbo wangu wa Nipe Macho nilitoa mwaka jana miezi kama hii, na ule wimbo kwa kweli Mungu anitie nguvu kwa kweli. Ule wimbo nilitoa katika majonzi makubwa sana, ambapo wimbo wa Nipe Macho katika ule wimbo ambao nimefanya kutoka rohoni. Kuna jamangu mmoja yuko Mwanza, alikuwa amenisimulia habari ya maisha yake kwamba aliwahi kuwa na mke wake mzuri, lakini akawa amemfungulia kazi mahali. Umeona, alivyokuwa amemfungulia kazi, akawa amefika mahala akawa amekutana na changamoto ya mke wake yeye kuadapt mazingira ya maeneo ya kazi. Kwa watu wanapokuja pale wanaongea, wanapiga story nini, akaona haya si ndio maisha sasa. Lakini siku ambavyo zilivyokuwa zikienda, kuna jamaa alikuwa amefika pale, anamuungisha vitu, anamsaidia, lakini yeye alikuwa anapita kazini kwake, sio kwamba alikuwa apita, alikuwa anapita, lakini mazingira yake pale kuta mara yule mke wake ananunuliwa supu na watu wengine nini. Mwisho wa siku mke akamgeuka, akamtaka waachane. Mwisho wa siku walipokuwa wameachana, kuja kuangalia ni jamaa tu ambaye amemkuta yuko sehemu nzuri, akaamua kumharibia maisha yake. Na jamaa baadaye ameenda amemkuta jamaa yule kwamba yuko kwenye hali ile ambayo ameifikiria siku zote kwamba atakuwa ndo yeye, maana alikuwa akimuona. Kwa siku zimeenda, akamkuta hotelini, anajikuta ana hasira naye, lakini mwisho wa siku akakuta Roho wa Mungu anamwambia usifanye, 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 usifanye. Akaendelea kuvumilia, akawa mvumilivu hivyo.
Basi katika kutokea hayo mambo yote, ikatokea kwamba kuna siku akawa ameondoka mara moja, amesafiri ameenda mahali. Alipofika nyumbani akaikuta barua ya kuelekea mahakamani, akabidi aende akaitike wito. Alivyoitika wito, akaambiwa kwamba amepokea barua, akasema ndiyo. Na alipoambiwa kwamba hiyo barua yako inasemaje, akabidi asome, akasema inasemekana kwamba mimi nina mnyanyasa mke wangu, kitu ambacho hakikuwa cha kweli. Kwa hivyo anadai vitu ambavyo ametafuta sehemu moja. Kwa kile kitendo alipokuwa anakizungumza huko mahakamani, ile mapito anayopitia na yule jamaa anatoka pale anakuja pale kwa mke wake, ile hali ikaonekana si nzuri. Hivyo yule jamaa akawa ameondoka pale, akamwachia ofisi, naye akaondoka, kila kitu akamwachia, akasema endelea na maisha yako. Ile hali ya kuendelea na maisha yake, akajikuta amekutana na mimi ambaye ni rafiki yake, na mimi nikawa amenieleza habari zake. Chungu kanishika, nikakaa chini nikatafsiri, nikaamua niimbe ule wimbo. Ule wimbo kwa kweli kuna changamoto nyingi, hadi saa hizi bado na changamoto. Kuna mahali napita wanahisi ni historia yangu, wanahisi ni maisha yangu ambayo mimi nimepitia, kumbe sio mimi, ni rafiki yangu tu ambaye niliamini nikiimba hivyo yule mtu anaweza kusikiliza. Lakini cha kumshukuru Mungu, wimbo umeenda vizuri hadi saa hizi unafanya vizuri na watu wameupenda. Hakika yani ule wimbo umegusa maisha ya watu wengi ambao wamepitia katika changamoto kama hizo. Yani ni wimbo ambao umegusa hisia za watu. Hivyo ningependa ndugu msikilizaji, hata wewe jipe moyo, usitamani kuona, unatamani, kwa sababu ukiangalia jamaa alipofikia alichanganyikiwa kabisa, kiasi cha kwamba amekata tamaa, anatamani kuona asionekane tena duniani, anaonekana tena kama ni mtu ambaye hafai. Lakini Mungu ni mwaminifu, alikuwa anamtegemea Mungu hadi saizi anaendelea vizuri. Amefikia mahali saizi anawaza tena alikotoka kwamba anaweza kayarudia tena kwamba. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekuja leo hii kuwapa dondoo ambazo zinapatikana katika kushuti. Labda nielezee kipindi na shuti nyimbo ya Niacheni Niimbe. Nyimbo ya Niacheni Niimbe, kuna sehemu tulienda ni mbali sana, kulikuwa ni kijijini. Siku ile tulikuwa tumebeba redio. Ile redio ilikuwa ina changamoto ya chaji, na tulivyokuwa tumeona hilo tatizo, ikabidi tubebe betri, yale mabetri ya kuchaji yale. Tulivyoenda kuazima lile betri, maana lilikuwa sio la kwetu, tuliazima, tukawa tumeondoka tumeelekea huko kijijini. Tushafika huko, kaa ni sehemu moja hivi, ni hawa wenzetu wa Roman wa Katoliki wamejenga huko kanisa moja zuri sana kubwa. Sasa wametengeneza sehemu kama ni sehemu ya utalii, ni sehemu ya kuvutia watu ili waweze kwenda huko kuangalia mazingira. Sasa ukifika pale kanisani, kuna mahali wametengeneza kama mlima hivi, unapandisha juu kule, pana kama dakika 10 au 15 kwa kupandisha ule mlima hadi kufika kule juu kileleni. Tunafika kule, kuna mtu ambaye alikuwa ameshikilia ile redio tokea siku tulipopanga kuelekea kushuti. Tukamwambia hiyo redio uchaji. Sasa yeye akaweka chaji, kumbe ile kebo imefanya nini? Imekufa.
Lakini kuwaka pale kila kitu inaonyesha kwamba inawaka, kumbe haipeleki moto kwenye ile redio. Da, ile siku kwa kweli tulichanganyikiwa. Ikafika pale kama dakika 15 tumeanza tu kushuti. Kama dakika 15 ile redio ikazima. Tukasema tusijali kwa sababu tumebeba betri nayo limechajiwa. Tukachukua ile redio kuichaji kwenye lile betri. Kumbe lile betri bwana na lenyewe halijaingiza nini? Chaji. Yaani ilikuwa ni changamoto hatari. Kwa kabidi tushuke kule mlimani tuje kuomba huko chini kuchaji. Kwa kweli tulichaji, tulivyochaji tukakaa kama nusu saa hatujaifanya kazi yoyote wala tokea tulivyoshuti dakika 15. Tukasema basi kwa sababu pale chini pana umeme, ngoja tuende tukaombe. Tukaenda kuomba huko, wakatuchajia. Walivyotuchajia ikawa kama inaelekea kuchaji, kujaa. Ko tukachaji, tulivyochaji pale tunamshukuru Mungu tulienda nao mpaka kama masaa 4 5 tukawa tumemaliza. Na mimi pale nikafikiria kwamba saizi kazi kwa sababu unaondoka unaenda na watu huko, umeona? Unaenda na watu huko, alafu kwanza tena kurudia kazi yenyewe kwa kweli ni changamoto. Kwa nikajua nimemaliza, nikarudi hapa nikarudisha vitu vya watu ambavyo nimeazima. Jamaa kwenda kuangalia kule kwenye kamera, kuja kuiangalia kwenye kompyuta, anakuta baadhi ya kazi hazijatoka vizuri, afu asilimia chache sana ndo zimetoka vizuri. Da, nilichoka sana, nilichoka, nilichoka, nilichoka sana. Kumbuke kwamba tulienda kushuti mazingira ambayo ni mbali sana, afu tumelipia. Umeona, kwa tuliumia sana. Lakini pia ikabidi nifanye mchakato mwingine wa kutoka mazingira ambayo tulienda kuomba huko mbali ambako nimezungumzia, ikabidi niondoke niende nikaombe sehemu nyingine. Nikatoka pale nikaenda kuomba hoteli moja ya jeshi, ambapo ukiangalia hiyo nyimbo utakutana na samaki mkubwa, kuna viunga vizuri vizuri, kama ni hoteli, sio hoteli ile, zile ni kama kota fulani hivi za jeshi. Kaunganishwa na jamaa mmoja, tukawa tumeenda huko. Changamoto tuliokutana nayo kule haikuwa tena ya redio kwa sababu tukawa tumejifunza hapo. Changamoto ya kule ikawa ni mvua. Ni mvua ilinyesha kubwa sana. Nyesha, ikabidi tutumie muda mchache zaidi kushuti. Alafu jua likawa linasumbua. Reflector pia nayo inatumika kwenye jua tu, jua likiwepo. Wakati mwingine unaweza ukapata wazo, kwa mfano kuna mahali unaenda unakutana na vitu ambavyo kwa kweli vinahitaji elimu, vinahitaji mtu kujua jinsi gani anatakiwa atembee katika maisha, anavyokutana na watu, awe ni mtu wa namna gani, awe ni mtu wa vipi ili aweze kuendana na mazingira ya kijamii vile inavyotakiwa kuwa. Sasa hii mara nyingi inakuwaga changamoto kwa watu kufanya taratibu za msingi zinazohitajika katikati ya jamii. Unakuta umeenda mahali labda, unakuta labda mtu ana kauli mbaya au vile jinsi alivyo anajisikia, yani anaona kila kitu anachokifanya kwake yeye ni sahihi, lakini pasipo kutumia hekima na busara anakuwa ni mtu wa kuona kwamba atakachokuwa anakiongea kwake ni sahihi, kumbe inahitaji hekima, kuna leo na kesho. Hivyo mfano hawa ndugu zetu kidogo wenye uwezo wa kipesa, kuna watu ambao yeye ashawachukulia kwa namna fulani. Kwa hiyo unakuta anafanya kitu fulani kwa sababu ya watu ambao yeye anawaheshimu. Kuna wengine ambao yeye anaona kwake hawana tija, Unakuta anatoa kauli ambazo yeye kwake anaona ni sahihi. Kwa hiyo ukipita mazingira kama hayo, mtu ambaye una utunzi wa nyimbo, unakuta kuna kitu labda unaona hiki hakifai kumfanyia mwenzako au hakifai kufanya katikati ya jamii ya watu wengi, unakuta kinakuingia rohoni, unabidi sasa uangalie jinsi gani unaweza ukakiweka vizuri na kukileta katikati ya jamii na kikapata kuelimisha watu. Kwa asilimia kubwa ndivyo nakuta mtu anaweza akafanya jambo fulani kwa kuwaza kwamba labda litakuwa limemtokea au amekutana nalo. Hapana, unakuta tu hata lilikuwa limemtokea mtu mwingine, unaamua kutengeneza kitu ambacho kitakuwa ni funzo kwa jamii, kitakuwa ni kinaleta elimu katikati ya watu. Hivyo tu. Lakini pia sio kwamba tunakaa huko sana, hapana, bali mara nyingi waga tunakuja kuangalia hata kwenye neno la Mungu hasa sana linasema nini juu ya kuishi na watu, juu ya upendo. Umeona? Kwa mfano ukiangalia wimbo wangu wa Tenda Wema, ule wimbo nimekaa nikaufikiria tu kwamba kuna mahali nilikuwepo kule Dar es Salaam. Sasa mazingira nilokuwepo pale, kuna picha ilinijia kulingana na mazingira nilokuwepo, alafu nikawa karibu na studio, nikampigia tu jamaa wangu, bwana, nataka niimbe wimbo huo, wimbo chorus yake itaitwa hivyo, Tenda Wema, na akasema nipe melody, ikabidi nimpe melody, akaanza kuitunga. Akaitunga kipande cha kwanza, kipande cha pili nikakitunga mimi. Hivyo. Kwa wakati mwingine unakutana tu na zari kulingana na mazingira yalikuwepo, unakuta kuna kitu kimekujia unafanya. Lakini zaidi zaidi ni kwenye Biblia sana. Kwa mfano ukiangalia Zaburi ya 35, Zaburi ya 35 ukiangalia hasa unakuta inazungumza hivi: E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike gao na kigao, usimame unisaidie, utoe na mkuki uwapinge wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wako, ni wokovu wako. Sasa kwa mfano hapa watu wanaweza wakaimba kwa namna nyingi, wanaweza kaomba kwa namna nyingi na kuleta ujumbe wa aina tofauti tofauti. Lakini mimi hapa nimeimba wimbo ambao unaendana na hapa. Kwa mfano kuna wimbo wangu ambao haujatoka, unaendana na hapa, ambapo kikawaida wengi wametolea huu mstari, japokuwa si wakumbuki, lakini naona kuna nyimbo nyingi ambazo zinatoka kwenye huu mstari. Huu mstari kwa mfano mimi nimetoa wimbo wangu nasema: E Bwana, usikiaye haki, usikilize kilio changu, tega sikio lako unijibu maombi, maombi, maombi ninayoleta kwako. Mbele yangu kuna maadui. Kitu ambacho cha msingi zaidi ambacho nilikuwa nataka tuzungumze ni kwamba kuna vitu ambavyo vinaleta changamoto hasa. Kuna tunzi tofauti tofauti ambazo zinaweza zikawa kila mtu anaweza akawa ana kitu cha kuongezea. Labda kuna ile umetunga wimbo wako, unaenda kwa rafiki yako au kwa jamaa. Sasa mwingine unakuta na yeye kuna namna vile utunzi wake anavyotunga, unakutana na changamoto, unakuta anakuambia hapa hapa itakiwa ufanye hivi, hapa ufanye hivi, ufanye hivi, afu anakuambia huu wimbo ukifanya hivi utakuwa mkali sana, utakuwa mzuri sana sana.
Sasa unawaza, sasa hapa ninavyofanya hivi, sasa mbona kama mimi ninavyotaka kuleta ujumbe wangu hapata kuwa hivi, sitakiwe hivi. Sasa wao utakuta unaenda kumwambia analenga kitu, yani mfano mwingine anaangalia fulani vile alivyofanikiwa, akachukua nyimbo yake akafanya vile, anataka na wewe utembelee mle mle, kumbe kile kitu kimeshapitwa na wakati. Umeona? Ndio changamoto ambayo tunakutana nayo mara nyingi. Unakuta kile kitu kimepitwa na wakati, labda mtu alishoot video akatoa kama ni Arrival Studio wapi, unakuta mtu anakuambia ungefanya kama alivyofanya fulani, ungefanya kama alivyofanya fulani, kumbe kile kitu kimekuwa kimeshapita na wakati, kwamba yule ameshakifanya kimepita na watu wameshazoea ule mfumo. Kwao kikija kitu kingine sio kwamba kinakuwa kigeni kwao, kinakuwa tu ni kile kile. Umeona? Hivyo hiyo ni changamoto ambayo kwa kweli ni ya msingi sana, inabidi watu tujue. Labda kuleta maoni au kumpa mtu akuangalie awe na maoni chanya, yani tofauti na yale. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukawa na kitu chako cha pekee yako kikagusa watu na watu wakakipokea vizuri, lakini sasa unakuta asilimia kubwa watu kwenye mziki wanaishi kwa kuangalia kina fulani wanafanya nini, na unakuta sasa wewe unatakiwa unaambiwa ufanye hivyo au unashauriwa hivyo, unakuta fulani alishashauriwa akafanya, fulani mwingine akashauriwa akafanya. Kwa ule mfumo umefanyaje? Umezoeleka, na inategemeana pia, sio kwamba ni mbaya, ni mzuri. Unakuta umeupokea ule ushauri. Je, umeupokea wakati gani? Na je, huo wakati unafaa? Umeona? Kwa ndio changamoto ambazo tunakutana nao, washauri wanakuwa wengi. Bwana hapo ungefanya hivyo, ungefanya vile, ungefanya hivi. Ila cha msingi ni kwamba ni kutengeneza content kwa watu ambayo watu watafurahishwa nayo, ambapo sasa watu wenyewe waamue kwamba bwana hiki kitu ni kizuri, wao wenyewe waone kinaingia akilini mwao kwamba hiki kitu ni kizuri kweli. Labda changamoto nazo kutana nazo ni kweli, changamoto aliyoimba hii hata mimi nilikutana nayo, hata fulani aliwahi kunisikia, nyimbo imenigusa sana hii. Kwa ni kweli, lakini ndio hivyo. Sasa kitu kingine, changamoto ambayo tunakutana nazo ni kwamba utakuta labda mtu kaimba wimbo wake, umeona, kaimba wimbo wake mzuri, lakini kwa sababu yeye ametamani mtu fulani anavyoimba, naye anatoka aimbe kama fulani. Mwingine hadi anaiga hadi sauti kabisa, anaiga hadi sauti, anaimba ile ile kama ya mtu fulani, umeona. Kwa hiyo anajua labda kwamba akifanya hivyo itakuwa nzuri zaidi, umeona. Lakini hapana, kumbe ukitoka na kitu cha peke yako unakuta kimekubaliwa. Kwa sasa changamoto ndo hizo, kwa sababu utakuta fulani ungekuwa unafanya kama fulani, ndio ambao sisi mimi naona kwangu ni ngumu, sijajua kwa wengine, naona ni ngumu, umeona. Ya pili, changamoto tunakutana nayo, unajua sisi ambayo tunaanza kufanya kazi ya mziki, tumeanza karibuni hapa tena na wale wengine. Na unaweza ukaimba kitu cha msingi na cha pointi kizuri, kizuri kabisa, kizuri cha kupendeza kabisa. Unashangaa mtu hajapokea vizuri, hajapokea vizuri, anapokea kitu ambacho hata ukitegemea, ukutegemea ni kwa mfano wengine wanaishi kwa sisi huku watu wa Mungu tunaita watu ambao hawamjui Mungu vizuri au hawajui kanuni za Mungu, hawajui sheria za Mungu na Mungu anataka waweje au tuweje, hawazijui. Unakuta amezoea, mwingine amezoea huko nje kuimba nyimbo za kidunia. Kwa akiimba, akiwa anasikiliza zile nyimbo za kidunia, anataka uimbe kama wale, yani hata kama unaimba gospel anataka uimbe lifestyle kama ya wale wa duniani. Anaona labda itakuwa ni nzuri.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lisifiwe.
Nilitaka pia kuelezea kitu kimoja ambacho watu wa Mungu, watu ambao mnaipenda Injili ya Bwana, mnapenda nyimbo za kusifu na kuabudu, mnapenda nyimbo za waimbaji ambao wanaimba kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Leo nataka kuonyesha faida ya kusikiliza nyimbo. Nataka kueleza faida anazoweza kupata mtu ambaye anaisikiliza nyimbo za Injili. Lakini kikawaida inavyoweza kuwezekana ni kwamba nyimbo za Injili sio tu zinabariki, sio tu zinainua watu. Nyimbo za Injili zinaweka karibu uwepo wa Mungu, yani karibu nawe. Yani unapoimba, unajua Mungu ametuumba wanadamu ili tumtukuze yeye. Ametuumba wanadamu ili tulinue jina lake kwa makusudi maalum, kwa sababu anasema unapoimba ndipo uwepo wa Mungu unaposhuka. Ndipo unapoimba ndipo unachukua nafasi ya Mungu wako aliyokuambia kwamba mnisifu wote, kwa namna ya vile ambavyo ameweka iwe ni makusudi yake mwanadamu amwabudu na kumtukuza ili jina lake lisifiwe. Maana Mungu katika sifa ndipo anapokaa. Maana Mungu katika utukufu wake ndipo anapoweza kushuka katikati ya matatizo yako akakujibu. Ndipo Mungu anaweza akashuka na kutekeleza majukumu yake ya kiungu ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako. Haleluya. Ndivyo anaweza kukuelekeza jinsi Mungu anavyoweza kutenda kazi. Kikawaida Mungu ni roho. Mungu ni roho ambaye yeye hutenda kazi katika mazingira yote, ambapo yeye hapangiwi. Unapomuita na kuiweka nafsi yako katika mazingira mazuri, katika mazingira ya kulitukuza jina lake, katika mazingira ya kuitisha nguvu zake, au katika mazingira ya uchungu, unapomuita kwa uchungu na kumuita kwa shauku, ndipo Mungu anapoweza kushuka. Haleluya. Sasa tunataka leo twende kuona neno hili Mungu. Mungu ni roho, kama yeye alivyosema katika Yohana ule mstari wa kwanza, alikuwa ni roho, na ukiendelea kusoma pale anasema alifanyika mwili akaja akaishi kwetu. Sasa Mungu alipofanyika mwili ni baadaye sana, kipindi cha ujio wa Yesu Kristo. Lakini tuone kwa nini tunasema ni roho. Roho yako vile ilivyo, inavyoweza kujengeka, inavyoweza kutekeleza majukumu yake ya kimungu, vile akili yako na fikra yako vile inavyowaza juu ya ukuu wake, ndipo Mungu hukaa ndani ya roho ya mtu na nafsi ya mtu na kuwaza mambo ya kiungu, ndipo Mungu kamili anashuka na kukaa hapo hapo. Kitu kingine chochote hakiwezi kukaa hapo, maana havihusiani kabisa mambo ya giza na nuru, kwa maana Mungu ni nuru, kwa sababu vitu vya giza haviwezi kukaa kwenye nuru, na ndio maana vinakaa gizani, havionekani. Na Mungu anaposemesha nafsi yako, anakusihi kufanya vitu vya msingi. Kwa mfano, tuweke mfano, unaweza ukaenda kanisani. Unapoenda kanisani unakutana na uwepo wa Mungu, labda siku unakuta umeamka vizuri, moyo wako unapokea, yani moyo wako umekuwa mwepesi kwa kupokea kile ambacho umekisikia kanisani, kile ambacho umefundishwa kanisani, ndipo moyo wako unakuwa mlaini mpaka unatoka kanisani unarudi nyumbani kwako, unasema kwa kweli ibada ya siku ya leo imekuwa ni nzuri, na unaona moyo wako umekuwa mwepesi. Ndivyo utakavyoona kwamba Mungu jinsi gani anatenda kazi ndani ya mioyo ya watu. Hapo sasa ndipo utaweza kugundua. Lakini utakapoona moyo wako hauko sawasawa kabisa, yani umekaa ovyo ovyo, umekaa haueleweki, umekaa Vibaya vibaya, unawaza mabaya mabaya, unawaza vitu visivyofaa, basi ujue kilichoko ndani yako si cha Mungu, bali ni roho nyingine inayoweza kukupelekesha na kuona unakaa bila amani. Unakaa kwa wasiwasi, unakaa kwa hofu. Huyo ujue ni roho mwingine ambao umemkaribisha atawale hapo, na ndipo Mungu hawezi kuchangamana na watu waovu. Ukaa kwa watu ambao wamelipokea jina lake na kulihimidi na kulitukuza na kuliinua, maana neno la Mungu linasema, enyi mbingu na vitu vyote vilivyoko mbinguni, mlisifu jina langu, ili nami nikapate kujitwalia utukufu. Kwa nini? La Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hivyo tunaendelea na ule mstari kule Zaburi. Tuendelee kuona namna gani Mungu anaendelea kusisitiza kwamba watu wamsifu Mungu, watu wamtukuze Mungu aliye hai. Sasa ukisoma Zaburi 48 mstari wa 8, neno linasema moto na mvua ya mawe, theluji na mvuke, upepo, dhoruba, alitendao neno lake. Na ule wa 9 sema milima na vilima vyote, miti yenye matunda na mielezi yote imsifu Bwana. Sasa umeona anatoka kwenye wanyama, anatoka kwenye wanyama anakuja kwenye miti. Kumbe unavyoweza kuona upepo unavyopuliza, wakati mwingine miti inakuja inastawi, inakuwa na kijani kitupu. Kumbe vyote vile vyapendezesha macho ya Mungu aliye hai, na kuona Mungu anastahili sifa, na kujiona yeye mwenyewe anastahili sifa, kwa maana ameviumba vitu kwa jinsi yake, kwa kupendeza kiasi kwamba anatamani kuona vikipendeza kiasi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wewe unaona miti inasimama badala yako, unapokuwa uko katika uchungu, umeteleza kidogo, umeanguka, usione umeanguka mazima. Ni makusudi ya Mungu, anataka ufike wakati mtukuze kwa matendo yake makuu, kwa uweza wake na mamlaka yake juu ya nchi hii. E Bwana, akatende sawasawa na kusudi lako. Tukiangalia ule mstari wa 10, hayawani na wanyama wafugwao, vitambaavyo na ndege wenye mbawa, wafalme wa dunia na watu wote wakuu na makadhi wote wa dunia walisifu jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Umeona kwa nini amesema wakuu? Amesema na vyote vitambaavyo, ina maana hadi wadudu wanamtukuza Mungu aliye hai, wanamfahamu. Sasa ndio maana unaweza kuona kwa nini Mungu aliweka hukumu, kwa sababu aliona wewe una utashi na akili ya kumjua Mungu aliye hai. Alikuumba uvitawala hivi vyote, lakini vilivyo chini yako vinajua uwepo wa Mungu, vinajua kusudi la Mungu. Lakini wewe unaona asilimia kubwa unapenda kufata vitu vya dunia hii. Ukitazama nyimbo fulani fulani za kidunia unazipenda, ndizo nazoziimba, ndizo nazoziabudu. Kumbe moyo wako sio kusudi ya hayo. Kumbe moyo wako kusudi lake ni kumtukuza Mungu aliye hai. Kusudi lake ni kuliamini jina la Bwana. Kusudi lake ni kulitenda kazi ya Bwana, ili Bwana apate kujitwalia utukufu kwa vile vile ambavyo ameumba mwili wako na nafsi yako, ili mtukuze Mungu aliye hai. Maana yeye anajisikia fahari, lakini hawezi kujisikia fahari ikiwa moyo wako unamsifu mtu mwingine asiyehusika hata kutengeneza huo mwili wako, kutengeneza hiyo roho yako aliyoiweka ndani yako. Mungu anaona wivu, ndio maana Biblia inasema Mungu ni mwenye wivu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo jifikirie kabisa ya kwamba unapofanya kinyume na mapenzi ya Mungu aliyekupa uhai, aliyekupa afya njema, aliyekupa huo mwili, aliyekupa nafsi, kwamba imekupasa umsifu Mungu kwa namna na kusudi lake alilokuweka. Haleluya. Ubarikiwe na Bwana, mtumishi wa Bwana, kama unanielewa. Tukiendelea ule mstari wa 11, wa 12, anasema vijana waume na wanawali wazee watoto na walisifu jina la Bwana, maana jina lake peke yake limetukuka, adhama yake i juu ya nchi na mbingu. Haleluya, haleluya. Anasema sasa sisi tumsifu Mungu na walisifu. Kwa nini sisi ametuweka Karibu na mwishoni mwishoni, sisi yawezekana tukawa tunawakilisha sifa zote, kwa maana tunaongea, sauti zetu ni neno. Neno lake linapokuwa linazungumzwa ndani ya midomo yetu ni sifa, ni sifa, ni sifa kwa Mungu aliye hai. Tunapomkumbusha uumbaji wake, tunapomkumbusha juu ya matendo yake makuu, tunaona ukuu wake, e Bwana aliye hai, kuona ndani yetu kuna kitu kinastahili kumtukuza Mungu, naye atazamapo kutoka kwenye kiti cha enzi kama Zaburi asemavyo, anaona utukufu, anaona kweli niliyatenda haya kwa mapenzi yangu mwenyewe, naona vyapendeza na wale niliowaumba wanashukuru juu ya uumbaji wangu. Anajisifu kupitia wewe, mtumishi wa Mungu aliye hai, unaisikiliza nyimbo za Injili, unaisikiliza ujumbe wa Mungu aliye hai, unaona kuna sababu, kwa sababu ukiangalia wenzako, ukiangalia kushoto, unakuta wenzako wanapita kwenye mateso, wanatamani kupata vitu vizuri kama wewe, wanatamani kuwa na afya nzuri kama wewe, hawapati, lakini wewe umepata. Lakini ukiangalia jana, umetoka kumkosea ndugu yako, ukiangalia jana, umetoka kumtendea uovu ndugu yako, umetoka kumkasirikia ndugu yako. Lakini ndugu yangu, nataka nikuambie kitu. Oh, haleluya, ya kwamba Mungu aliye hai amekuacha ili wewe utazame yule anavyopata tabu, lakini ujue iko siku yako na wewe utapitia pale. Imekupasa kumtukuza Mungu kwamba wewe umemtendea nini, umechukua nafasi ipi kwa Mungu aliye hai ili wewe upate.